Amri zangu wakati wote, mtajilinda. Mna swali?
Okay, seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round.
Enda kupata habit ya superstar ambayo inamjengea confidence sana.
Naam.
Anaingia kukutana na Maneva na wamepigana mikwala mingi sana. Kwa wewe mtazamaji, Maneva ni huyo mwenye bukta ya rangi ya blue na Pascal Goba ni huyo mwenye gloves za rangi nyekundu. Naona kaanza kupiga ngumi hewa kwanza mikwala.
Na ni match up ya Southpaw dhidi ya Orthodox.
Sio mchezo.
Maneva ni Southpaw dhidi ya Pascal Goba ambaye yeye ni Orthodox. Ndo Southpaw pekee kwenye hii event ya leo.
Yeah.
Hakuna Southpaw mwingine kwenye hii event nzima.
Mbona kama naona knockout hapa leo.
Pascal yeye ngumi zake waga anataka kumaliza, anapeleka tu. Lakini Maneva hao wamepeana maneno sana. Sana sana.
Na vile vile ya.
Na tunamwachia Ibra kwanza atuambie tu kwa mwenendo ambao anauona.
Wanacheza vizuri ila inabidi watofautishe miguu yao. Inabidi kama mwenye Southpaw wanacheza vizuri kidogo mguu kidogo kidogo uingize mguu ndani. Lakini sasa mguu nje hivi Southpaw atakusumbua.
Haya. Haya. Shughuli inakwenda. Alianza kwa spidi, lakini kuna kitu kimemfanya arudi katika umakini. Huyo ni Maneva kutoka kwa Kwame akiwa amevaa bukta rangi ya blue.
Maneva ya.
Nyinyi mnaweza ukatuambia Ibra, haupo ulingoni lakini ukasema punch yake ina nguvu Maneva.
Ya Maneva punch jabu yake anaigusa tatizo kwa sababu ndiye mzoefu sometimes unakuwa unasubiria unaona unatumia advantage pale kukamata jabu kupiga. Umeona? Jabu yake anaigusa ile kwa sababu apige kweli kweli.
Haya. Pascal Goba anapeleka mkono spidi zote. Peleka tena ngumi.
Naona Pascal anataka kumaliza mchezo mapema.
Piga pale hapa kati na kataa, anarudi pale. Pascal Goba anaonekana kwamba ameona kitu ambacho anaweza kakimaliza. Peleka ngumi nyingine, lakini kushoto gadi pale haijatoka kwa upande wa Maneva. Maneva bado anamwangalia Pascal. Pascal yeye anaonekana amedhamiria kumaliza pambano mapema kabisa, lakini wanasema siku zote step by step.
Ya na vile Pascal unaona kabisa kama Pascal ana nguvu kuliko Maneva, lakini anashindwa kuitumia target vizuri.
Umekiona hicho Aidan?
Yes, na changamoto ya Pascal always huwa amekuwa mzito kurejea kwenye gari yake. Sasa ukirejea hata fight yake iliyopita dhidi ya Mchapeni alizidiwa kwenye mazingira hayo ya kwenye counter punching.
Yeah.
Kama hapo ukiangalia amekuwa akitupa punches lakini amekuwa akijisahau kidogo. So lazima aongeze tahadhari ili kuondoa hiyo nafasi ya kuweza kuwa countered na Issa Maneva ambaye so far anaona kuna kitu ametuleta kwenye hii fight.
Issa Maneva, Ibrahim ameona ameanza taratibu, na kama kuna kitu anakiona anajaribu na anabadilika, lakini nguvu za Pascal zinaonekana kumweka mbali.
Ya
Mwisho round ya
Issa Maneva ni bondia mzuri, lakini naona kabisa dakika za mwisho hizi kwamba hivyo anaweza kumaliza nguvu nyingi na mwisho asifanikiwe na akapoteza hii fight. Lakini mchezo wa menda ni mzuri. Hiyo ni raundi ya kwanza, kila mtu sasa karudi kwa kocha yake kwamba achukue kile ambacho anacho mpinzani wake ili akifanyie akitegue. Kwa hiyo mchezo ni mzuri.
Mmesaini raundi ngapi?
Naam, umeweza kuiangalia hii somo iliyorudi, hiki ulikizungumzia kwa
Naam. Hiyo nafasi akaingia na right ambayo ilitua kwenye kichwa cha kutafuta target ya mpinzani wake.
haya box.
Na vile vile Pascal ni bondia ambaye akiingia ulingoni mara kwanza ndio kusema leo mimi hapa stoki. Kwa sababu anaingia na shangwe zote afu vile anataka kutoa ile hofu, yani kwamba akakutia hofu.
American. Pambano hili ni la round 6.
Lakini namuona pia kwa upande mwingine Maneva kama anainama sana.
Ya Maneva naye kashajua kwamba Pascal anatumia light hook. Kwa hiyo kidogo anakuwa yuko makini sana. Kwa hiyo ndio maana gadi yake iko juu. Lakini vile vile light hook vile anaweza akijisahau kisha mkono ikimpata na tukahesabu mengine.
Haya. Pia combination.
Counter right nzuri kabisa imetua.
Na Maneva vile punch hana punch kwa sababu kabisa punch hamna.
Kuna kitu nimeona amekifanya hapa Pascal, amepiga hapa kati ya mkono wake wa mbele pasina kutanguliza ngumi nyingine nyuma yake, ambayo ni hatari kwa sababu hapa kati ni ngumi ambayo ukiwa unapiga inaku expose wewe, kwa unakuwa na rahisi kuwa counter. Ndio maana always huwa inashauriwa tanguliza, I mean uppercut ifuate nyuma ya ngumi nyingine ambayo ni jab.
Amekuwa mwepesi sana kwenye mikono Maneva.
Yeah, Maneva kashajua kwamba Pascal kwamba yeye ngumi zake anapiga kwa kubahatisha. Kwa hiyo anakuwa anaingia na kwa hiyo makini anamwangalia, akipiga ngumi anarudi nyuma kidogo ana score.
Na Maneva anacheza vizuri kwa sababu kwa relax yani kwamba yani hana hasira na yeye. Lakini Pascal
Maneva anaonekana kwamba yeye anataka kupigana, atafuti knockout.
anataka kupigana.
Kwamba knockout ije yenyewe.
Lakini Pascal anatafuta knockout. Kwamba nikikupiga ikikupata ulale, ukikosa nimepitiliza.
Na hii ndio amekuwa akiongelea Aida ni muda wote, kwa sababu unamuona Pascal anapiga ngumi nzito, lakini baada ya hapo umuoni tena. Au atapiga hewa nyingi sana.
Naam, na hajawa mzuri kwenye ku connect punches zake. Anapiga ngumi moja moja sana. Kwa hiyo inampa pia nafasi opponent wake kuweza kucounter, kwa sababu ni ukiwa unapiga ngumi moja moja inakuwa ni rahisi kwa mpinzani wako kuweza kucounter wewe.
Mlioko nyumbani hamsikii, tulioko pembeni ya ulingo kuna vitu tunavisikia hapa hatari. Shughuli ni nzito, kumbe wanavisikia vizuri.
Sio mchezo.
Kidabu kafanya mambo yake.
Punches zinaponasa kwenye target.
Na anaruhusu ngumi nyingi. Naona hii left ya
Maneva.
Maneva inakwenda.
Ya, inaenda vizuri kwa sababu kashamsoma, afu Maneva ka relax sana, ndio vizuri. Lakini Pascal anakuwa kidogo kama vile yani mtu ambaye kidogo kama mtu kwamba yani hajiamini amini.
Haya, anapeleka pale, piga goli.
Oh.
Imechangamsha kila mtu.
Ah. Hiyo weka tuweke.
Punches of fire.
Naam.
Tena wamerudia nyingine hiyo.
Makonde ya moto.
Kabisa. Mimi ukimwangalia Maneva akiwa anaingia ulingoni huwezi ukaamini ndio huyu ambaye anakaa. Na ukiangalia mikwala ya Goba huwezi ukaamini kama mpinzani wake atakuwa amekaa mpaka muda huu.
Sio mchezo.
Bila shaka kwa sababu yaani kimuonekano pengine ilikuwa ni rahisi kuweza kuiamua hii fight, lakini kinachokiona kwenye ring ni tofauti. Maneva anachokifanya akiendani na muonekano wake mbele ya mguu wa mbele wa Pasco, na amefanikiwa kuweza kumlimit Pasco kutoka sana. Muda mwingi amekuwa akimforce awe akiwa na move, ana move kurudi kwenda kwenye mkono wake wa kushoto yeye.
Mwingine bali ni Mo Green International Sports Promotions, lakini vile vile tuko nao Robi Mgwana Pharmacy
So moja kati ya mambo ambayo nimeona Maneva amefanikiwa kwenye vita ya chini kwenye miguu, southpaw dhidi ya orthodox.
Nzuri na kila mtu anamtafuta mwenzie, lakini kama mguu kwa nje akipiga nguvu zake zinakuwa hazina punch.
wametoa boxing gloves ya tatu.
Kwa lazima aingie ndani apishanishe mguu kidogo chini. Kwa hiyo mchezo unakuwa mzuri, lakini bado wanatafutana, kila mtu karudi kwa kocha yake kwamba achukue ujuzi aliyopewa na kocha yake, kwa sababu hapo leo hamna kufundishana tena, hapo ni kuelekezana tu tulichofanya mazoezini.
Pascal Manyota mwenye bukta ya rangi nyeusi akutana na Maneva ambaye ana bukta ya rangi ya blue. Maneva anaonekana amefanyia kazi na inaonekana amemwona mara nyingi Pascal. Unajua Pascal amepiga na ngumi nyingi.
Yes, na fight yake ambayo ilimuonyesha zaidi ni ile iliyopita dhidi ya Mtapeni Mtwara.
Ndio. Ibra, namuona Maneva kila anaposukuma kama vile eneo lake la juu kuanzia kwenye kifua akipeleka ngumi linarudi nyuma haraka sana.
Naam. Yaani Maneva anapigana lakini sometimes anakuwa yani ana uhakika. Kwa sababu hata ngumi akipiga sababu ngumi sometimes anakuwa anapiga kidogo kama vile ana rush. Lakini angekuwa ni mtu ambaye kupiga target anaonekana na nguvu nzuri, angekuwa anapiga target tukisema tungehesabu mengine.
Haya. Huyo ni Maneva. Niliulizwa baada ya kufanya naye Wednesday Night Live, niliona maswali yanakuja. Wanauliza huyu ni mwanamuziki wa kizazi kipya au ni bondia?
Ila mpaka sasa majibu ameyapata.
Na Maneva vile mahesabu yani anachelewa sana kutoa maamuzi, hana maamuzi haraka.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka kichangamke kidogo na kutoa, lakini sometimes anaanza kuwa na winda tu na winda, lakini apigana atoe mikono. Kwa hiyo kidogo anaweza kumpa mpinzani vile pia kwamba yeye endelee kuscore.
Aidan, naona kwamba aliyekuwa anashambulia sasa hivi anakubali kuretreat kwanza kutafuta mbinu mpya.
Naam.
Na kila anapokuja mbele ngumi zake zinakuwa zinaenda kwenye hewa kwa muda mrefu sana. Upande wa Manyota bado anasogea, anahesabu pointi. Maneva anahesabu. Najua nyumbani kuna wataalamu, kabla majaji hawajaongea chochote huwa tayari wanakuambia nani ameshinda, nani amescore katika raundi hii.
Na
Na huo ndio uzuri wa followers wa boxing, na huwa ubishani unakuwa ni mkubwa, lakini mwisho wa siku wakija wakipewa sababu sahihi wanatulia na kukiri kile ambacho kipo.
Naam.
Lakini ukiwapa ambayo sio, kila pambano litakalorudi watalizungumzia pambano lile.
kweli.
Hii ni
Na Pascal ni bondia mzuri ambaye anachezesha bodi vizuri, anakwepa vizuri, lakini maamuzi yanakuwa madogo.
Na Maneva ni bondia mzuri ambaye anapiga fresh na score, lakini naye kidogo punch hamna.
Haya,
Nguvu, power kwenye mikono sio ya kutosha.
Hana power. Ya, power hamna.
anasukuma na mkono wake wa kushoto, anataka kumwambia Ibra na Idani sina nguvu, lakini nikifuma kidevu.
Hana power lakini amekuwa mlengaji mzuri kwenye target, na hicho ndicho ambacho huwa kwenye boxing.
Ya, mzuri ya.
Boxing ni mchezo wa kulenga, sio kupigana.
Namuona yuko makini sana. Namuona yuko makini sana, lakini Pascal anabahatisha kwamba bwana yeye kupata haya baba Jeni.
Mwisho wa round ya tatu
Naomba mniambie kiutaalamu, sijaelewa Pascal. Sijachomuondoa kuwa katika ubora katika raundi hizi tangulizi.
Yani Pascal tunaweza kusema kwamba Pascal kwamba yeye ni bondia mzuri, ila saa nyingine sometimes anakuwa akiingia kama hivyo, kama hivi mchezo na leo hapo, yani kama kapotea fulani.
tuko nao Mo International wakikwambia Farmers Choice, lakini tuko nao Robi One
Kwa hiyo anakuwa yani hata kipiga ana target, afu na kama unaona anafumba macho, yani anakuwa hana uhakika, yani kama bado ana uoga macho, kama mtu ambaye tuseme hajacheza sparring.
wamehakikisha mabondia wote afya zao zimeweza kuweka sawa, lakini vile vile tuko nao Simba Days, bila kusahau tumekuwa nao
Kwaona kuna bahatisho anapiga tu mradi mtu ngumi imepitiliza.
Ikawa hizi wenyewe.
pia.
Mpinzani wake ni kwenye maamuzi ndio kidogo anakuwa mzito.
Issa Maneva.
Haya, raundi ya 4 hiyo wanaoneshana kazi. Maneva, Pascal Goba, Issa Maneva anatafuta
Ya.
kata ngumi, bado anarudisha
Pascal anaenda vizuri hapo.
na mikono yake, reaching yake ni nzuri kabisa Maneva,
Yes, ana reach nzuri sana. Lakini yani kwenye hilo eneo la reach ukiangalia moja kati ya mambo ambayo nimeona kwa Pascal ni kwamba ye ni mfupi, hana reach nzuri, lakini amekuwa akilazimisha kupunch kutokea mbali. Kawaida ningependa kuona anapo punch ana step in ana punch, lakini ana punch kutokea mbali, kitu ambacho kinamfanya mara nyingi ukiangalia ngumi zake nyingi zimekuwa zinaishia hewani kama hivi. Amekuwa punch a step kupiga akiwa ana punch ngumi zake.
lakini amekuwa kikaunti au hapana, apate zaidi.
Sio nyingi ambazo zimekuwa landed, kati ya nyingi ambazo amerusha.
Sawa.
Ya, na mechi sometime hata majaji kuna kuendelea vipi hata kitoa draw, yani inaweza kuwa sawa, kwa sababu mpaka sasa hivi sijaona mtu ambaye ana score ambao yuko katika upigaji. Naona wote wanapigana pigana, kwa hiyo sijapata wa kumpa.
Haya, leo wameamua mapema kutoa siri, hawajatoa, hawajapata wa kumpa, lakini tunaendelea. Body punch ambayo sijaiona. Mimi unajua napenda sana body punch.
Ya, kwa sababu wote wanapiga, hakuna anapiga target mwenzi, yani wote wanapigana pigana limali tu, mimi nimetoa mikono.
Na kuna hatari ya kugongana vichwa hapo, sababu nimeona kuna maeneo
Ya.
Na huwa hiyo ni kawaida, yani kwenye match up ya Southpaw na Orthodox, ajali za vichwa ni kawaida sana. Mara nyingi hata waamuzi huwa wanawakumbusha angalieni vichwa vyenu, kwa sababu yani ile engo yenyewe inapelekea hayo mazingira ya ajali za vichwa.
Ah, nzuri.
peleka ngumi. Nakwambia mashabiki wanamwambia wa kwako huyo, maliza.
Ya, mashabiki wanakuponza. Mashabiki wana sometimes wanakuponza. Kwa hiyo sikiza mashabiki.
Ibra huo huyo.
Kama kasimama.
Kwamba yeye apigane.
Ya pigana wewe piga tu.
Anasukuma, ana swing.
Pascal amekuwa kibob, ana bob vizuri sana, lakini amekuwa haiko active kwenye mikono yake.
Sana sana. Mimi katika upande wa kubobu nampa medali.
Ana bob vizuri sana, lakini punch zake zimekuwa hazitoki kwa wingi wake.
Yaani je kwa anafanya na vitendo vyake, anafanya vitendo vyake, ingekuwa sio mchezo, sio wa nchi hii.
Ana bob vyema sana, ana movement nzuri sana za sehemu ya juu ya mwili wake, lakini mikono yake imekuwa haitoki kwa wingi.
Ya. Ndio kwa wengi. Na mabondia wachache sana ambao wenye vipaji kama vya kubobu kama hivyo ni wachache sana.
Kina Mike Tyson alikuwa na bob sana.
Ya.
Anazitumia vizuri au zimekuwa ni mbwembwe?
Anakitumia vizuri, ila asema kwenye mikono ndo hajafanya vizuri. Yaani kafanya mazoezi ya kiuno lakini mikono hajafanya kazi mazoezi.
Yeah, sure. Yani hakuna output ya punches za kutosha. Ana bob vyema sana, lakini punches hazitoki sawa sawa.
Ya. Vitu alivyokosa ni target na sharp, na target hana, na mikono ya haitoki kwa muda kwa wakati, yani kwamba hana maamuzi.
Mwisho wa raundi ya nne, mwenye gari namba T946 DWP, gari lako limeingia maji hadi kwenye
Kwa hiyo akili na mikono haviendi pamoja.
Na amekuwa anapo punch amekuwa apige hatua kuingia ndani sababu ni mfupi.
sofa, kaliangalie.
Ah.
Kwa hiyo umpate lazima unapo punch una step in una punch, lakini yeye amekuwa afanya hivyo, amekuwa akipunch kutokea mbali. Kwa hiyo amekuwa mara nyingi ngumi zake nyingi zinaishia hewani, haziwi landed
Shewa ya.
Yes, ni kwa udhamini
kama ambavyo pengine ungetarajia kuona.
Kwa nini Pascal anakosa kila wakati?
mkubwa wa Mo Green International Support Promotion, lakini tuko nao na Pharmacy ambao hakikisha
Na nafikiri kuuliza awali hapo, unaiona nafasi na
Ana step in ana punch, lakini pia hana timing nzuri. Umezungumza Maneva amekuwa akiinama sana, lakini kwa sababu Goba amekuwa sio hana time nzuri kumwahi yeye, imekuwa ni ngumu kuweza kumpata kwenye haya mazingira ambayo amekuwa akiinama.
Ya kweli.
naona kaambiwa aingie ndani, lakini ataingia kwa namna gani na mpinzani wake atampokea vipi? Naendelea kuangalia jeb ya Maneva bado sielewi.
Lakini amekuwa na umakini sana wa kuangalia mkono wa kulia.
Ya, na Maneva naye sasa hivi naona kidogo kama simuelewi, yani kama kapoza kidogo.
Haya.
Ya, naona kabisa yuko makini hapo, anatafuta target apige vizuri. Kwa hiyo wanatafutana.
Maneva anatembea. Maneva anatembea, kapigana, kaamua kupigana, lakini huu ndio mchezo sasa wa Pascal Goba. Ukiamua kupigana, Goba ndio mchezo ambao anaupenda. Kwa hiyo nakumbuka game yake na Mchapeni.
Naam, anapenda ku exchange punches, lakini weakness yake kubwa amekuwa mzito kurejea kwenye gadi yake. So akutana na mtu ambaye ni counter puncher mzuri, amekuwa akikamatwa mara nyingi sana kwenye mazingira ya kubadilishana punches.
Na vile vile akiingia anakuwa kama vile ni glavu nyekundu anakuwa na sometimes akiingia anakuwa kama vile anafumba macho. Yani hata ukimwangalia kwa ujirani anakuwa anafumba macho, akipiga ngumi anafumba macho. Kwa hiyo anakuwa bado kama anauoga. Ni kama tuseme bondia ama anaweza kuwa hajafanya sparring nzuri. Kwa hiyo uoga macho bado upo.
Na nimeona hizo uppercut zake ambazo amekuwa akijaribu, amekuwa akipiga huku akiwa mwili hautoki nje. Kwa hiyo anazidi kumexpose yeye, lakini bahati mbaya Maneva ameshindwa kutumia huo udhaifu.
Ya.
Counter nzuri.
Maneva amekuwa akihesabu. Umeona Pascal ngumi nyingi zinaenda kwenye mikono.
Hii piga ni kupiga. Ukipiga moja mzee anarudisha na unarudisha, tunaendelea na safari.
Chukua nikupe.
Piga kwenye mkono, mimi nakupiga kwenye mkono. Yaani tunaendelea hivyo hivyo.
Shughuli ni ya moto, red and blue.
Mwisho wa siku tunaleta alama kwa majaji. Wao wamenionea nimepiga ngumi nyingi. Ya, piga fresh nzuri.
Counter nzuri.
Haya. Shughuli ni ya moto kweli kweli. Hii shughuli ya kidabu unasikia papa.
Na wote ukiangalia wanaonekana kabisa wametrain, pumzi wanazo. Na wanazitumia pumzi wanazo lakini hawazitendei haki.
Mwili unawaruhusu.
Na mwili unaruhusu, mikono haitaki.
Haya. Anamwambia tumia akili kidogo ukitaka kunipiga. Haya ni maneno ambayo mnapeana kupeana hasira.
Na
Aidan, navutiwa na mpinzani wa Manyota Maneva.
Naam. Maneva.
Kuna kitu anacho, tamuuliza tu Ibra. Kuna kitu nakiona na inaonekana kamsoma Manyota katika kile kitu ambacho ni strength yake.
sasa hivi kidogo wamepigana kidogo, nimeona target kidogo zimeonekana.
Safi, body punch nzuri.
Stop.
Ulengaji wa target amekuwa amelenga punches kadhaa ambazo zimeweza kufika kwenye target, lakini bado Maneva kwangu ameendelea kunivutia zaidi kutokana na namna ambavyo ameweza kutumia kwanza stance yake na kufanikiwa kumweka mbali.
8, ambapo red corner ni Issa Maneva akiwa amevalia trunks zake za blue na mistari meupe pembeni, na katika blue corner ni Pascal
Raundi ya 6 tunaingia hiyo.
Shughuli ni ya moto na nafahamu kwamba tukitoka hapa sasa paka mwizi na mzunguko mzunguko utakuwa hewani.
Naam, Ndoige versus Paka Mwizi.
Na
Paka mlamboga. Peleka.
Pascal ana nguvu sana za mikono, lakini bado hajawa mzuri kwenye kulenga.
ya kwenye target.
Yani kama akiongeza ulengaji wa target, basi hizo nguvu zake zitakuwa na faida kubwa sana kwenye career yake ya boxing.
Ya. Na chengine wanapigana kwanza, akipiga huyu naye kapiga, naye kirudisha karudisha, umeona?
Ndio.
Akipiga naye kapiga, kapiga kapiga, kwa hapo anachokifanya ni hamna.
Nimeipenda hiyo kauli. Hapo anachokifanya hamna. Shughuli bado inakwenda. Bado anajipanga. Angalia anachokifanya. Ibra, ukiwa unaenda hivi labda raundi ya mwisho, wewe ukiwa unashambulia unaweza ukashawishi marefari?
Na ya kama nimepoteza au kama inakuwa vipi?
Yaani kwamba unamshawishi refari kwamba wewe ndio unaenda vizuri, mpinzani akiwa anarudi nyuma huku unasukuma sukuma ngumi.
Ya, na ndio naweza nikamshawishi. Ya, naweza nikamshawishi.
Haya bwana, sisi hatujawahi kujaji, tunaulizia tu ili tujiongeze katika mambo fulani hivi.
Naam.
Na mara nyingi kabisa ukiangalia marefali au majaji, yani wanaangalia mtu ambaye anamfuata sana mwenzie.
Majaji. Yeah.
Ndio wale wana advantage kubwa sana ya kushinda, ya kupewa ushindi, kwa sababu na kwa muda wote anaingia ndani. Kwa hiyo ukiwa unakimbia sometimes ukimbia utoi la kimikono, sometimes unaweza ukanyimwa kwa sababu uko unakimbia tu lingoni, lakini mwenzio anakufuata kidogo kuna ujasiri, kuna point kadhaa ambazo anazichukua.
Ndio maana Bibu Pengo huwa hapendi kurudi nyuma.
Sio mchezo.
Anatumia nguvu sana. Hivi ukirusha ngumi alafu isiguse mtu ikaenda hewani na kukata pumzi.
Yaani ngumi ikilenga target unakaa na pumzi, lakini ukikosa mbili tatu utashangaa umepunguza.
Basi.
Ndio maana sometimes mtaani dakika moja tu mtu akapiga ngumi mbili kakosa kakota jiwe, unajua pumzi ishaisha.
Naam, lazima ulende. Yani ni bora urushe ngumi chache ambazo zinakuwa landed kuliko kurusha ngumi nyingi ambazo zinaishia hewani kwa sababu zinakukata pumzi wewe mwenyewe.
Kwa sababu ukipiga unajua ngoja nimuongeze nyingine, nimuongeze nyingine. Sasa ukikosa unaona umeshakosa zote hizi. Kwa hiyo unakuwa mpole.
Nasib Ramadhani mzee wa makotakota,
Ya.
unatamani
Una katulia, katulia kabisa, katulia. Natamani angekuwepo leo hapa.
akatulia, bado ana mtaji, mtaji bado upo.
Kweli.
Naam.
Manny Pacquiao, lakini anasema naye anataka kurudi ulingoni, akipata game bado ana moto.
Sio mchezo. Ya. Ndo kawaida mabondia sisi muda wote tunataka kupigana tu. Kwa sababu ndo kazi tuliyochagua.
Haya, anapeleka ngumi, narudi. Eight.
Counter nzuri.
Safi. Amepunguza ile kukuruka kala ile, kwa hiyo amekuwa akipata target nzuri sasa hivi.
Oh, nzuri nyingine. Ya, sasa hivi anaenda vizuri.
Naam.
Kwa sababu akikwepa anapiga na inaingia kwenye target.
Maneva dhidi ya Pascal Manyota, shughuli ni ya moto kweli kweli.
Mwisho wa raundi ya sita.
Raundi sasa ni raundi ya 7,
Ilikuwa ni counter nzuri, alistrip punch vizuri akarudi na counter right.
Ya. Kanasa vizuri.
Na nimeona hii kwenye hii round Pascal amefanikiwa kutumia vyema right yake kuweza kupiga kushambulia upande wa kushoto wa
Kwa hiyo anakwepa anapiga vizuri target.
lakini ushawishi ambao upata kwa baba mlezi Kwame kwamba kijana anaupenda mchezo huu umeonekana kwenda vile ambavyo inatakikana.
Ya, na vile kuna wazazi wengi sana wanachangia kuwa vipaji vya watoto wao, kwa sababu mtoto anakuwa anataka kitu afu wenyewe akwambia bwana wewe unamwona Mohamed Ali, yani wanachukulia mfano ule ule ulipita, wakati ni mipango ya Mungu.
Ndio
Sometimes inabidi mwache kijana afanye anachokitaka, mtoto afanye anachokipenda. Kwa hiyo ndio maana wazungu zetu kuna vipaji vingi sana Ulaya, kwa sababu wanamwacha mtoto afanye anachokipenda.
kabisa. Punches of fire zinaendelea hapa na unaona kichwa cha Manyota tayari kuna moto moto pale. Unaona zile moto au uzione?
Na naona Manyota sasa hivi kaonyesha umakini, yani yuko
moto naona.
Katulia
makini sana tofauti na alivyoanza, yani kwamba anamwangalia mpinzani wake, yani kama vile sio mchezo.
na kuhitaji uje hapa.
Na naona kwenye hii round amefanikiwa muda mwingi kuwa ana move nje ya mguu wa mbele wa Maneva.
Ya, kumbuka shuka
Ana move kwenda nje. Kwa anaikimbia hii left ambayo ni ndo ngumi yenye nguvu ya Maneva.
Ya. Ya, hapo anaenda vizuri sana, Manyota anaenda vizuri.
Ana move vyema sana kutoka nje.
Anaenda vizuri kabisa, napenda.
Kocha wa Manyota anaonekana kaifanyia kazi kuelewa kwamba nini kinaweza kumfanya awe bora.
Kambadilisha, kambadilisha.
Je, atadumu kuendelea katika hali hiyo?
Ndio tuombe Mungu, tumwangalie, tuangalie maendeleo yake.
Na nafikiri ameambiwa kwenye kona yake. Ukiangalia kwenye hii round muda mwingi ana move kutoka nje ya mguu wa mbele wa Maneva.
Na anamfuata kulia, ndio mchezo inabidi ucheze, yani azunguke kulia.
Yeah.
Usipofanyia mazoezi ukaambiwa hapa ulingoni, unaweza ukadumu kwa muda gani?
Kwa sekunde. Unaweza ukaenda baadaye ukajisahau kwanza kurudi kushoto unaifuata ngumi right tu.
Unapoenda ndio ngumi ilipo.
Cheza vizuri na score jabu nzuri mpaka ina flash. Yuko makini sana.
Haya, wanaendelea kila mmoja akiwa anataka afike mwisho wa raundi na kuwapa kazi judges
Ya, na vile akijitahidi akipiga jabu kinasa apige na light na kwa nzuri sana sana. Kwa sababu ya kwanza kishafika maana kishakufungulia mlango.
kabisa. Haya,
Anapiga jabu nzuri ambayo imenyoka.
peleka ngumi. Bado tumerudi pale Ibra alipozungumza mwanzoni kwamba ngumi zimekuwa ziingii. Haya, mambo ni ya moto, wanapelekana kweli kweli. Nadhani kwamba kuna kitu tutakiona kwenye raundi ya mwisho. Maneva anamtafuta Goba, nimemwona anapiga hii hapa kati sasa hivi kila, lakini kumbe nayo umeiona.
Uppercut na amekuwa akirudia sana na
Malizia wewe.
hiyo ni mistake. Unajua uppercut ni ngumi ambayo ni ngumi hatari kwa unayempiga na ni ngumi hatari kwa wewe ambaye unapiga kwa sababu inakuexpose.
Mwisho wa round ya
Ndio maana always
Ngumi ukiangalia hiyo ilimpata nani?
saba. Ndio waandazi wa shughuli hii ya leo ya ndondi, lakini hii
Evander akicheza na Douglas. Alipiga hapa kati Douglas hajamkuta, Evander akarudi kidogo akapiga right
naam,
leo ni
moja nzuri sana.
umenikumbusha.
Pharmacy
Ilikuwa fight ya Douglas Buster dhidi ya Evander Holyfield mapema kabisa.
Na Evander. Yeah. Mbona lilisha?
Douglas aliingia na uppercut.
Na ndo akapotea kabisa.
Umenikumbusha,
Ndio kipindi kitu kwa nategemea unanunua deki. Lakini sasa watu wakinunua deki sasa hivi.
ilikuwa ni mwaka 91 92 I think.
Yeah.
Haya.
Baada ya Douglas Buster kumpiga Mike Tyson na kumnyang'anya ubingwa wa dunia wa WBC.
Yeah.
James Buster Douglas anakumbukwa leo hii. Mimi ni mtu ambaye sikuangaliaga ile ngumi akimpiga Tyson, sikutaka. Na wala mpaka leo kwenye YouTube sijaiangalia. Kwa hiyo sijawahi kuangalia mpaka kesho.
Die hard fan wa Tyson.
Haya, ni raundi ya mwisho hii. Coach Kwame amezungumza nini? Hapa sasa ni kama vile umefungwa miguu wote kwenye ring moja. Piganeni.
Stop.
Anapiga rabbit punches, ngumi za kisogo ambazo ni kwa mujibu wa sheria ni kosa, na nimeona Goba amefanya zaidi ya mara moja, na safari hii mwamuzi ameamua kumhonya asipige rabbit punches kwa sababu ni hatari kwa afya ya mpinzani wake.
Box.
Naam, bila shaka wewe ambacho umekiona hapa Ibra kinaweza kutupa taswira. Taswira iko poa kabisa. Kwa undani ambao unaweza kuangalia kwamba tunamaliza raundi hii, lawama kwa majaji. Haya, tutaona mtu anakaa chini bado anasukuma ngumi. Mikono imeshuka chini.
Nimeona kwenye hizi round mbili mara baada ya Pascal kuanza kutembea kutoka nje ya mguu wa Maneva, imemuondolea ile advantage ya stance ambayo mara zote huwa southpaw wanakuwa nayo dhidi ya orthodox. Ukikutana na southpaw na ukafanikiwa kutoka kama hivi anapotoka Pascal, anatoka anatembea nje kutoka nje ya mguu wa mbele wa Maneva, inamuondolea hiyo faida ya ile angle ambayo always southpaw huwa anaenjoy dhidi ya orthodox. Na kwenye hizi round tunaona kumekuwa na kunufaika kwa Pascal kwa sababu ile flow ambayo Maneva alikuwa nayo ni kama imepungua.
Naam, na ambacho nakiongea Aidan kwa taka kutokea jambo hapa, lakini nikwambie kwamba Aidan, nimeangalia fight ambayo sikutegemea kama Maneva ambaye amekuwa akionekana yuko namna hiyo, mapambano yake machache ambayo amecheza angeweza kutoa upinzani kwa Pascal ambayo tumemwona maana anaonyesha ujasiri.
Naam. Naam.
Pascal katoka katika ule mwenendo na Ibra alisema kaenda kajaa mara mbili katika lile eneo, yani kwamba katika sehemu ambayo ndio ngumi inapelekwa kaenda kajaa mara mbili.
Mwisho wa pambano.
Lakini shaka basi mnakiona hiki, na hizi ni highlights ambazo zimejitokeza katika pambano, wakati kusubiri judges waje kutupa matokeo ya mchezo huu katika siku hii ya leo, na ni pambano ambalo linatupeleka sasa muda mchache kabla hatujamuona.
Na imechukua muda mrefu kwa majaji kuweza kukusanya maamuzi yao, na hiyo inaonyesha pengine fight ilikuwa kali kuweza kutupa matokeo.
Yes.
Tumsikie Wasiwasi Babulambo sasa.
Usiku wa vitasa, Vitasa Fight Night, Punch of Fire ndo hii hapa inaendelea. Pambano letu lingine limekamilika lote la round 8 na matokeo kutoka kwa majaji nayo mkononi mwangu. Judge namba 1, Judge Ali Champion, yeye ametoa point 77 kwa 75. Judge namba 2, Judge Mohamed Mgaza, yeye ametoa point 77 kwa 75. Judge number 3, Judge Rajab Muhamila, yeye ametoa point 78 kwa 74. Kwa matokeo hayo basi, majaji wote watatu wamemtoa mshindi kutokea kona nyekundu, Issa Maneva.